Mtangazaji mtumishi wa Mungu Juliet, neno la Mungu linatuzidi kutufundisha pale Warumi 12 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen.
Tugeuzwe nia zetu. Kwa mfano, umezungumzia swala la mavazi, ni moja tu kati ya nia nyingi. Ninapovaa vazi langu, nimevaa nia yangu ya ndani ilinisukuma kwamba nikivaa itakuwa namna gani? Je, ni nia ya kumpendeza Mungu? Maneno ninayoongea, je, yana nia gani? Kwa hiyo kumbuka, ndani ya ufalme wa Mungu tunaongozwa katika Roho, lakini madhihirisho yake ni maisha yetu, mfumo wa maisha wa kila siku ni mfumo kamili ambao unatawaliwa na Roho.
Amen. Amen.
Na ndio maana Mtume Paulo kule kwa Galatia anatuonya kwamba tuwe makini, kwa sababu mwili na roho vinapingana. Huku ndani ya ufalme wa Mungu tunapoongozwa katika Roho, mwili unatamani sana uzidi kupingana na nini? Na roho, bali tuongozwe na hiyo roho ili kufanya nini? Yale mambo ya mwili ni ya ufalme mwingine tulikohamishwa.
Amen. Natamani nimuulize tena mgeni wangu hapa, tunaendelea na mada hii, maana